Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masoniki.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka, Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika na nini, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni ticha wa kutisha.
Nyange aende kwa ticha.
Nyange aende kwa ticha. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa ticha akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani? Ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Yes, karibu sana wewe ambaye unatutazama sasa hivi, tuko maeneo ambayo kunafanyika birthday party ya Rashida Wanjara, mtoto wa mjini.
K kama K.
Bwana, mmoja kati ya mtu ambaye amehudhuria ni Mwanne. Mwanne, au sio? Mambo vipi?
Mwene kama mwene. Mtoto mzuri mjini.
Mtoto mzuri.
Mwenye mivuto yangu. Na mivuto kama vyote. Na vilinge kila kona.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
Uogopi dudu wala mende wewe.
Woshe kumuona mwanamke mnene ambaye hajabana tumbo.
Ah, ndo wewe ndo wa kwanza.
Mwanamke mnene ambaye hajabana tumbo. Kila mtu unamuona sisi kwa hivi. Kama bouncer. Mimi ndugu yangu mzigo wote nimeuachia kabibi wa Kihindi. Mzigo uko live. Sina neno.
Maisha Sawa. Mwanne bwana, kuna kipindi uliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na ukazungumza kwamba Uncle Shamte ni baba yako. Vipi kwanza lile swala limeishia wapi?
Ndio nimekuja hapa kumsaka baba, simuoni baba.
Uncle Shamte?
Namsubiri kwa hamu.
Ha? Aliweza kukutafuta baada ya ile interview?
Baada ya ile interview baba hajanitafuta. Baada mimi kwa sababu nishakuja mjini.
Ndio.
Kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko na Chingwea nyumbani kwetu. Lakini nikasema kuna Rashida akaniambia ndugu yangu bora uishi huku mjini, nini nini katika pilika za mtu mweusi unaweza kukutana na dadi.
Ndio.
Ndio maana nikaja huku, niko huku, lakini mimi nina imani nitakutana na baba, nitakutana na mdogo wangu Esma, tutapiga picha, tutazungumza swala la baba, basi baba tani shida ndogo ndogo apate kunisaidia.
Kwani baba hakusaidia hata shida yoyote ile? Yaani ukiwa na tatizo kumwomba msaada.
Si unajua kuna baba wa mjini, kuna baba wa Instagram.
Ndio.
Baba wa Instagram ndio babangu mimi.
Ambaye ni Uncle Shamte.
Uncle Shamte baba wa Instagram. Ambaye anipatilizi kwa he wala ha. Ndio maana najiendeza maisha yangu, nashukuru nimepokelewa.
Umepotezana na baba kwa muda gani?
Mimi ukiongelea kama nimepotezana na baba kwa muda gani utakuwa unanikosa, kwa sababu baba mimi sijawahi kumuona.
Okay.
Tangia nizaliwe sijawahi kumuona baba.
Sasa nani alikwambia Uncle Shamte ndo babako?
Mamangu mkubwa na bibi yangu ndio kaniambia acha kuteseka. Si unajua familia ikikuona unateseka wanakuelekeza dingi yako ndio huyu huyu hivi huyu hivi ndio iko hivyo. Nikaelekeza baba yangu ni Shamte, nikatambulishwa, nikaambiwa kuna moja mbili tatu, nikaja nikajaribu kumtafuta, mimi nimeshinda sana Madale pale nje. Nimekaa sana pale nje Madale, baba atatokea hapa. Nimeenda mpaka dukani kwa Esma pale Sinza, baba atatokea hapa, ataishia hapa, sijawahi kumuona. Sema bora nijiongeze, nikiingia kwenye vyombo vya habari labda baba atanitafuta.
Ndio.
Baba akanitupa. Basi unajua mjini, kuzaliwa mjini chuo kikuu. Kuzaliwa mjini chuo kikuu na pia kuja mjini chuo kikuu. Nilivyokuwa hapa mjini chuo kikuu maisha yanaenda nini, napata riziki za moja mbili tatu. Nikasema ipo siku. Unajua ukiwa na mzazi, ipo siku utakuja kuonana naye.
Ndio.
Kwa katika namna moja ama mbili, baba utakuja kuonana naye. Ndio mimi nilivyosikia Rashida ana birthday yake hajanialika kanitupa, nikasema mimi nitaenda kwenye birthday ya Rashida japokuwa hajanialika.
Rashida hajakualika.
Rashida hajanialika.
Ulishawahi kupata nafasi labda ya kumzungumza na mdogo wako Diamond Platnumz labda akuweze kuweka karibu na baba?
Mdogo wangu yuko busy, maana nasikia leo kaenda Ulaya, leo nyumbani anafungiwa, si na sasa hivi unajua kuna janga la COVID-19 hili, ndio mdogo wangu yuko busy, yuko ndani muda wote, sijawahi kuonana naye. Ila nikajua labda kuna mtu anajitokeza kutokana na vile nilivyosema mimi namtafuta baba yangu, ataniambia baba yako onana naye kwa urahisi. Ndio hivyo, hakuna mtu aliongea chochote. Ndio maana mimi nipo tu na hengenge. Lakini mimi ninaamini babangu nikimuona hapa Yaani naweza nikachanganyikiwa mpaka nikalia.
Ndio.
Kwa sababu babangu mimi nampenda Shamte, na mimi na leo babangu nikimuona akija hapa ni lazima mguu wake mguu wangu twende Morogoro kwa bibi.
Ndio. Lazima muende kwa bibi.
Anipeleke kwa bibi zangu. Twende Morogoro kwa bibi zangu.
Ulionekana ukilia sana wakati unamtafuta baba. Ulikuwa una machungu ya hali ya juu. Unafikiri kwa lile ambalo umelifanya kumtafuta baba, na tunajua Uncle Shamte sasa hivi ni mume wa mtu, Mama Dangote hakutafuta?
Sijatafuta mimi na Mama Dangote wala familia yake.
Watu hawajasema unatafuta kiki.
Juma Lokole kaongea huyu mtu mzima ovyo. Mtu mzima ovyo nimemlea, nimemwogesha babu yake.
Wewe una lipi la kumwambia Juma Lokole kwa kukuchamba vile?
Mimi na Juma Lokole tuheshimiane. Mimi nikiwa natafuta mzazi wangu Juma Lokole kaa kwa kutulia.
Ndio.
Mimi sitaki. Kwa sababu Juma Lokole hata kama wewe una baba wala mama, usingeweza kuishi maisha yao ya kiyatima. Yaani mimi najikuta kama naishi kama yatima, yaani yatima fulani hivi. Yaani mpaka mimi kwenye mitandao kwa tunaonekana kama pungu. Punguani wa akili, yani mtu ambaye hana maana yoyote, mtu aliyovurugika.
Ndio.
Juma tuheshimiane baba wewe.
Juma Lokole.
Juma Lokole mimi ninakuheshimu kaka wewe, mimi sijawahi kuonana na wewe live.
Hujawahi kumuona Juma Lokole live?
Sijawahi kumuona live. Juma samahani.
Na anakuchamba sana huko.
Yaani mambo hayo ya kunichamba Juma mimi sitaki. Mambo yasiokuwa na maana hayo mimi siyaelewi. Kwa sababu mimi nanitafuta mzazi wangu. Simtafuti mzazi wa mtu. Mbona mimi sijasema kwamba baba yangu Majei? Sijasema baba yangu mimi Manji. Sijasema au baba yangu mimi GSM.
Ndio.
Nikasema baba yangu mimi nani?
Uncle Shamte.
Uncle Shamte. Kwani hao watu si ndio matajiri wa maana na wenye vyao vyao mjini?
Ndio.
Kwani mimi nimemwongelea Uncle Shamte kwa sababu nimejua babangu mimi wa rohoni, wa ndani mimi ni damu yake. Hata akasema mimi twende tukapime DNA. Mimi niko tayari na DNA hiyo.
Ndio.
Mimi niko tayari hata kuuza mikorosho ya mankubwa ya mama dada Bitimanu.
Ndio.
Kaka Fintani. Mimi niko tayari kwa sababu mimi Juma Lokole anafanya kunizalilisha.
Ndio.
Yaani kwa nini unizalilishe wewe?
Akuache Juma Lokole, akuache.
Juma Lokole niache, mimi sitaki mambo hayo mimi. Mimi natafuta wazazi wangu.
Unamtafuta baba wewe.
Na nitafuta baba yangu mimi wa kuweza kunilea na kunitoa kwenye ukoko huu usiokuwa na maana yoyote.
Ndio.
Kwani wewe kaka wewe ukoje wewe? Wewe una riziki zako, una wazazi wako. Mbona unanifanyia hivyo kaka? Mpaka unanifanya mimi nakuja kuforce kwenye birthday hii ili nipate kuonekana na wazazi wangu kwa sababu umepostiwa Instagram. Ndio maana nimekuja kuforce, lakini bado wewe uoni.
Bwana, huu ni ujumbe kutoka kwa Adamu Wanne, unamfikia bwana Juma Lokole. Ndugu yangu Juma Lokole, ujumbe huu umekufikia. Unataka majibu. Sasa unaonekana wewe ni mtu wa kusini. Harmonize pia ni mtu wa kusini huko huko. Ulishawahi kutafuta msaada kwa Harmonize?
Mimi sijataka kuwa na msaada wa mtu yoyote. Unajua ukija ukiwa unajipanga kutafuta jambo lako, usitafute msaada wa mtu ili baadaye akae kwenye vyombo vya habari. Mtu yule nimemsaidia, fadhila hiyo hana. Mimi msaada wangu mimi mkubwa, nimemlipia kodi mjini, nimemtoa hapa kumpeleka sehemu nyingine, lakini fadhila hizo hana. Mimi sitaki mambo yale ya kudhalilika. Mimi ndio maana nikaenda mimi mwenyewe live bila chenga.
Ndio. Kwa hiyo unasema ulikaa kwenye geti la Madale pale, kwenye geti la Mama Dangote kwa siku ngapi?
Nimekaa pale kwenye geti la Madale ile karibia siku 7. Sijaona mtu yoyote. Nikatoka hapo mimi nikaenda pale kwa Isma panapouzwa vitambaa na vitenge pale. Nikakaa wiki nzima. Sijamuona mtu yoyote.
Ndio.
Zaidi zaidi namuona bwana mkubwa yule, sio namuita Uchebe, mwenye kubeba vyuma yule, ndio namuona anashinda pale, mwenzangu anapiga picha, anajiselfie, mara kashika macho mawili, maana namuona maana macho matatu, sijamuelewa yeye lengo lake liko wapi.
Ndio.
Nikimfuata kaka Uchebe vipi? Niingize basi huko kwa mdogo wangu, japokuwa niongee maneno mawili tatu. Lo, bwana yule anakataa.
Ndio.
Anajua kama mimi Esma yule nitamchukua. Sio rahisi kama mimi Madangote yule mimi nitakuwa ndo kama yani ndio mimi nitafika pale pale Madale ndio nitachukua ile nyumba nitasainishwa na bwana Mondi huyo. Yani kaka yule ana roho mbaya jamani.
Uchebe huyo.
Kumbe mtu nilichogundua ukiwa karibu na mtu unakuwa roho mbaya inakutawala.
We. Kwa hiyo Uchebe bwana ana roho mbaya bwana.
Yaani yule bwana yule ndio maana anenepi, anamkuta bwana nani yule anapiga picha na mwenzake yule ananenepa, anaenjoy, yeye mwenyewe anenepi kwa sababu roho sasa hivi imekuwa nyeusi.
Neno moja kwa baba yako mzazi, Uncle Shamte.
Baba, mimi nakupenda na ninakujali na kila siku nakuombea dua njema. Uishi salama kwenye ndoa yako, uwe na mafanikio kwenye ndoa yako, mupendane mfike miaka 100. Na mimi ninachotaka sasa hivi mdogo wangu.
Na unataka Mama Dangote apate mtoto.
Nachotaka mimi mdogo wangu.
Tulisikiaga sikiaga tetesi kwamba ni mjamzito lakini tukaona zimepotea.
Mimi sijui, si unajua mimi mambo ya mitandao sifuatilii. Mimi na sasa hivi nataka mdogo wangu. Maana si unajua mimi niko peke yangu.
Mwambie kwa hisia Mama Dangote.
Mama, mimi nataka mdogo wangu. Mimi nataka mdogo wangu. Nimechoka kuishi peke yangu. Naishi peke yangu hapa mjini kama yatima. Mimi nataka niishi na mdogo wangu.
Mama Dangote.
Nataka mdogo wangu wa kiume. Na mimi nipate kulinga hata kama nikikosea, nipate kupigwa kama alivyopigwa bwana huyo kutoa udenda. Na mimi nipigwe na kaka yangu.
Nani katoa udenda tena?
Si huyu nani huyu bwana nani huyu? Shosho huyu nani huyu sijui.
Dula Mbabe.
Dula huyu bwana wa nani wa hapa wa Zalamo huyu ndugu zake.
Dula Mbabe.
Huyo bwana Dula.
Wengine wanamuita Diamond Platnumz Freemason, Masonic.
Sikiliza, hata wewe ukipata sasa hivi watu watakubadilishia jina, si unajua?
Rudia mwanangu.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibu D?
Wenyewe anasema kuna utofauti mkubwa kati ya asali na sukari. Alikiba ni asali, Diamond ni sukari. Asali hata uifanye na nini haiwezi kubadilika nani, lakini sukari ukitia maji mengi ime nani.
Mimi anayemchukia Diamond, yani kwanza mimi anayemchukia Simba mnyama.
Mwambie kabisa.
Yani kwanza kwa, mimi mtu ambaye anamchukia Chibu, yani haisemi namuona ni koko tu kwa sababu
yule konde yule ni teacher wa kutisha.
Nyange aende kwa teacher.
Nyange aende kwa teacher. Yule ni Nyange tu mzee baba aende kwa teacher akafundishwe vitu vizuri bwana.
Nani ukilala lala salama. Umenelewa?
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa huyu wakuja.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.